Tuanze kwanza kuona nini kinakuwepo hapa, alafu maelezo mengine zaidi tutaenda nayo baadaye. Naomba nisome Mheshimiwa Rais, jiwe la msingi la ujenzi wa viwanja vya michezo.
Vijana wetu wakicheza katika viwanja kama hivi, nina uhakika vipaji vitaibuka tu. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka niwaeleze kwamba mimi ni muumini wa michezo vile vile. Wasidhani watu kwamba tunachukua tu viwanja kwa sababu hatujali michezo. Michezo ni kitu muhimu sana, lakini kipekee niwapongeze vijana hawa kwa maono haya. Hili ni jambo kubwa. Leo vijana wetu watakuja kucheza hapa, viwanja viko vinne hivi vikubwa, watacheza mchana, watacheza na usiku wakitaka, maana taa zipo. Vijana wamefanya kazi nzuri. Mimi huwa nikizungumzia viwanja vya michezo katika maeneo yetu kule, huwa nazungumzia maono yangu yanakuwa kama viwanja hivi. Sasa vijana hawa wametutangulia, wametuonyesha. Maana mtu kama hajaona au hajaelewa tunachosema, basi aje hapa atafahamu tunazungumzia nini. Leo nilivyoingia pale kupiga ile penalty ile, wallahi nimejisikia raha, nataka kurudi tena kucheza usiku hapa, tuje kucheza. Na namtaka mwenyekiti wa mkoa awe kipa tena hapa. Haya ndio mambo tunataka kuona. Unapopita pale Kizingo, tunataka viwanja kama hivi. Pekee niwapongeze vijana hawa kwa maono haya. Hili ni jambo kubwa. Leo vijana wetu watakuja kucheza hapa, viwanja viko vinne hivi vikubwa, watacheza mchana, watacheza na usiku wakitaka, maana taa zipo. Lakini vile vile kuna hii go karting hivi, nayo ni kitu ambacho vijana wanapenda sana. Kwa hiyo sasa watakuwa na sehemu ya kwenda badala ya kukaa kwenye maskani huko ambapo kufanya vitendo ambavyo sio vya kawaida, ni bora waje waingie katika michezo huku. Kwa hiyo hongereni sana vijana. Nataka nikuahidini tu kwamba serikali itaangalia njia ya kukusaidieni.
Tunategemea mradi huu utatumia jumla ya shilingi bilioni 3 mpaka kumalizika. Lakini mpaka kufikia hapa tumeshatumia jumla ya shilingi bilioni 1.3, ambapo fedha hizo zimetumika kwenye ununuzi wa eneo hili kwanza, lakini la pili usafirishaji wa nyasi bandia kutoka China na kuzinunua huko huko China pamoja na magari kutoka China. Fedha hizo ni kwamba kwanza tumeweza kutoa ajira za muda kwa vijana wa Kizanzibari 234. Lakini baada ya kumalizika kwa mradi huu tutaweza kutoa ajira za kudumu kwa vijana wa Kizanzibari 86. Mradi huu utachangia utekelezaji wa sera za uchumi wa bluu kwa kutumia michezo kivitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia mradi huu utakuza utalii wa Zanzibar hasa katika eneo la utalii wa kimichezo. Mradi huu utatanua wigo katika ulipaji wa kodi na kuongeza mapato ya serikali kiwilaya na kitaifa. Mradi huu pia utasaidia kuimarisha afya za wanajamii hasa ukizingatia kuwa michezo mbali na kutoa burudani pia ni afya.
Hilo kombe la kufunga bao hilo. Nakushukuru Mheshimiwa, uende safari njema.